Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, nilikuwa na swali kutokana na zama tulizokuwa nazo, maasi yamekuwa ni mengi sana, waliokuwa ndani ya ndoa na waliokuwa nje ya ndoa.
Naam. Allahu akbar.
Swali langu litakuwa katika ndoa, wale wanandoa, ima mmojawapo anapokuwa kateleza katika uzinifu au kaingia katika uzinifu, ipi sheria ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea juu ya hawa watu? Na je, uhalali wao wa ndoa, je, utakuwa bado upo au utakuwa sheria kuna kitu kingine imeeleza, na ipi hukumu yao baina yao hao wawili?
Nakushukuru. Ndugu wasomaji, ndugu Waislamu wenzangu, wanafunzi wenzangu, huyu ndugu yetu ameuliza juu ya wanandoa. Tayari wamo ndani ya ndoa, lakini wanandoa hawa ama mmoja wao au wote wawili wameanza kuingia kwenye balaa la uzinifu. Na nataka mjue wanandoa wengi zama hizi ana ndoa lakini na uzinifu. Zama hizi wanandoa kuna mliooa au tuliooa, lakini pembeni kuna wanawake wasiokuwa na vati, hawana TBS huko nje. Ananiuliza huyu bwana, hukumu ya jambo hili ni ipi? Hukumu yao? Na je, ndoa yao bado iko hai? Si ndivyo bwana? Jawabu, wazinifu wako aina mbili kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Wazinifu ni aina mbili. Yuko mzinifu anaitwa azani muhsan, zani muhsan, zani muhsanu, huyo ni wa kwanza. Yani ni mzinifu ambaye kashakuwemo kwenye ndoa, mzinifu ambaye kashaoa. Mnanielewa hivyo? Sasa tumuombe Mungu sote tuliooa tusifanye uzinifu, atukinge na uzinifu, kwa sababu sababu za kufanya uzinifu sasa zimezidi. Yani zile sababu zinopelekea uzinzi uzidi sasa zimezidi humu mitaani kwetu. Sasa anozini na ameoa anaitwa zani muhsan. Aina ya pili anaitwa azani ghairu muhsan, ni mzinifu ambaye hajaonja ndoa, yani mzinifu ambaye hajaoa wala hajaolewa. Wazinifu hawa kila mmoja ana adhabu yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nitataja adhabu ya uliyemuulizia. Wewe umemuuliza mzinifu yumo kwenye ndoa, ama mke waliyadhu billah, au mume waliyadhu billah, au wote wawili, nasallallahu salama. Mimi namjibu huyo mzinifu anofanya uzinifu na kashaoa anaitwa zani muhsan, adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni nini? Anatakiwa kuuawa. Na aina ya kumuua, yani kumuua kwenyewe sio kupanga nyinyi, la, ni mpango umeshawekwa. Huo mpango wa kumuua unaitwa rajmu. Hebu semeni hivyo. Mzinifu alooa anauliwa kwa utaratibu unaitwa arrajmu, nao ni kupigwa mawe mpaka afe. Mzinifu aliyeoa yumo kwenye ndoa, ikithibitika kafanya uzinifu kwa ushahidi unaotakiwa, sio ushahidi wa simu. Jamanini, si ushahidi wa simu. Aha. Unajua unaweza kukuta vimessage mule kwenye simu, sio? Visimu simu, vimessage utavikuta mule, bado havijatosha kuwa ushahidi mbele ya kadhi. Simu. Sio hivyo tu, unaweza ukamuona mtu pengine mume yule anatoka kwenye nyumba ya wenyeji. Ziko nyumba zinaitwa nyumba za wenyeji. Acheni kuita nyumba za wageni, wenyeji. Mgeni gani huyo? Ametoka mtaa wa pili anaingia humu, ndo mgeni huyo? Hizo ni nyumba za wenyeji. Unamuona sasa yule anatoka nyumba ya wenyeji. Marufuku kusema kafanya zinaa.
Ukisema hivyo utaadhibiwa bakora 80. Tuhuma ya kumtuhumu mtu amezini na ushahidi hauna, tuhuma hiyo adhabu yake ni bakora 80. Utapigwa bakora 80. Sio hivyo tu, hata sio hivyo peke yake, umekwenda umewakuta hasa wamekaa, umeingia kwenye nyumba ya wenyeji, umemkuta mkeo na mtu mwingine wamekaa kitandani. Wewe hutakiwi kusema wamezini hao. Usiseme hivyo, utatiwa fimbo 80. Pagumu, eh? Na mimi nadhani wala hutongoja kusema wamezini, hapo hapo utaanza mitama. Sasa vijana washanielewa, wanacheka, mitama ni nini? Sio gesti, mkeo yumo na bwana mwingine kitandani wamekaa, hufai kusema wamezini. Ukisema wamezini na haya maneno yako ukayapeleka kwa kadhi, utatiwa bakora 80. Neno unalotakiwa kusema umeona, useme nimewakuta hawa wamekaribia zinaa. Ndugu Waislamu, kuna zinaa na kuna kukaribia. Mola amesemaje? Wala takrabu, wala takrabu zina.